Tarehe 13 mwezi wa 3 2024, serikali ilitangaza kesi ya wagonjwa 9 mkoani Kagera wa ugonjwa ambao kwa wakati huo haukufahamika, na baadaye serikali kufanya jitihada zaidi kwa kutuma wataalamu wa afya mkoani Kagera kuweza kuchunguza zaidi juu ya ugonjwa huo ulioripotiwa na kuweza kugundua uwepo wa ugonjwa mpya wa Marburg Virus Disease MVD, ambapo baada ya wagonjwa hao 9 kufanyiwa utafiti zaidi, wagonjwa 8 waligundulika kuwa positive na ugonjwa huo, kuwa na vimelea vya ugonjwa huo wa Marburg Virus Disease. Hivyo serikali ilifanya jitihada zaidi na kutangaza mlipuko wa ugonjwa huo, na taarifa zaidi kulifikia hadi Shirikisho la Afya Duniani WHO na kutangaza kwamba kuna mlipuko wa ugonjwa wa Marburg Virus Disease nchini Tanzania mkoa wa Kagera. Na baada ya hapo jitihada ziliendelea kuchukuliwa ikiwemo uchunguzi zaidi na kutangaza hali ya hatari ya ugonjwa huo na wananchi waweze kujilinda, na hali ilipoa. Lakini ilipofika mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2025, serikali ilitangaza mlipuko tena baada ya kugundulika kwa mgonjwa mmoja wa ugonjwa huo na suspect ya watu zaidi kuweza kuwekwa chini ya uangalizi, kuweza kuwafanyia uchunguzi wa kimaabara kuweza kugundua je, ni kweli wana ugonjwa huo. Baada ya hayo yote, nami nimeona kuna umuhimu wa kujuzana na kupeana elimu juu ya ugonjwa huu ili tuweze kujua ugonjwa huu ni nini, ni kwa namna gani ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, lakini pia ni dalili hii zipi ambazo utakapozipata utajua moja kwa moja una ugonjwa huo, na ni namna gani matibabu ya ugonjwa huu yanafanyika, na pia tuweze kujua ni namna gani tunaweza kujikinga na ugonjwa huu, na mwishoni pia tuweze kuyajua madhara yatokanayo na ugonjwa huu. Nikushauri tu uendelee kusalia nasi mwanzo hadi mwisho mwa video hii. Nikukumbushe tu kabla ya yote kuweza kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe hapa chini kisha weka alama ya kengele ili kuendelea kupata habari kama hizi na elimu zinapotoka kwa wakati. Marburg Virus Disease ni ugonjwa hatari kabisa ambao huhusisha homa ya kuvuja kwa damu katika maeneo mbalimbali ya mwili, na mwenendo wake huendana kabisa na ugonjwa wa Ebola Virus Disease ambao nao ulisumbua sana katika nyakati tofauti tofauti. Ugonjwa huu Shirikisho la Afya Duniani WHO limeuweka katika grupu namba 4 la magonjwa ya hatari zaidi duniani, lakini pia Shirikisho la Afya nchini Marekani USA limeweka katika grupu A katika vimelea vya magonjwa ambavyo ni hatarishi zaidi nchini mwao, na pia kitengo cha kupambana na kuzuia magonjwa ya hatari duniani kimeweka ugonjwa huu katika grupu A la vimelea ambavyo vinaweza kutumika vitani ili kudhoofisha wapinzani katika vita. Virusi vya Marburg virus viligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1967 na wataalamu wa afya kutoka Ujerumani, ambapo vilifanyiwa utafiti na kuonekana hutoka katika wanyama wa porini ambao ni nyani pamoja na popo. Vimelea vya ugonjwa huu vinapoingia mwilini huzishambulia seli za damu na kusababisha mlolongo wa kuganda kwa damu katika mishipa mbalimbali ya mwili ikiwemo katika mishipa myembamba, ambapo husababisha vishipa hivyo kupasuka na kusababisha kuvilia na kuvuja kwa damu katika maeneo mbalimbali, ambapo hushambulia zaidi katika maeneo ya ini, maeneo ya spleen ama unaweza ukasema bandama na lymph nodes, ama unaweza ukasema mfumo mbadala wa kinga wa mwili, lakini pia katika organ mbalimbali ikiwemo figo, mapafu pamoja na ubongo.
Na inapofika katika hatua hiyo huweza kusababisha hali hatari zaidi kwa mgonjwa wa ugonjwa huo. Baada ya hapo tuweze kuona namna ambavyo ugonjwa huu huweza kusambaa kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Virusi vya ugonjwa huu huweza kusambaa kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kwa mguso wa moja kwa moja wa majimaji kutoka kwa mgonjwa, ikiwemo damu, mkojo, mate, jasho, kinyesi ama matapishi, maziwa ama majimaji kutoka katika mji wa uzazi wa mwanamke, ama pia mbegu za mwanaume zinapotoka huwa na vimelea vya ugonjwa huo pia. Lakini pia unaweza kupata kwa kugusa eneo ambalo mgonjwa amegusa na wewe ukaligusa na ukawa na mkwaruzo, inaweza ikawa hatari kwako. Lakini pia kupitia vitu vyenye ncha kali, kitu ambacho amejichoma nacho mgonjwa na wewe ukajichoma, utakuwa katika hatari ya kupata vimelea vya ugonjwa huo. Lakini pia katika maeneo ya mazishi, kama utajihusisha na kugusa mwili wa marehemu ambaye amefariki kupitia ugonjwa huo, unaweza ukawa pia hatarini. Huingia katika mwili kupitia mikwaruzo ama majeraha ambayo unayo na ukaguswa na vimelea katika maeneo hayo, vinaweza kuingia. Lakini pia kwa kushiriki vitendo vya kimapenzi kama kupigana mabusu na kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia unaweza ukapata ugonjwa huu kwa kula matunda ama vyakula ambavyo vimeliwa na wanyama wa porini ambao ni suspect wakubwa wa kusambaza ugonjwa huo, ikiwemo popo. Lakini ugonjwa huu hauwezi kuambukizwa kwa njia ya hewa. Baada ya hapo pia tuweze kuziona dalili za ugonjwa huu. Mtu ambaye atakuwa na ugonjwa wa Marburg virus disease atakuwa akihisi homa kali, joto kupanda, kichwa kuuma, misuli ya mwili kuuma ikiwemo katika maeneo ya viungo pia kuuma, kuchoka sana, kukosa hamu ya chakula na dalili za mfumo wa chakula ikiwemo kuharisha, kutapika na kupata kichefuchefu. Lakini pia kutokwa na damu ambazo hazielezeki, damu ambazo zinatoka katika maeneo ambayo huwezi kuelezea sababu. Yaani kwa mfano kwa wanawake sio zile damu za bleeding, utatokwa na damu labda sikioni, puani, ambazo huwezi kujua sababu yake. Lakini pia kutokwa na vipele kwenye ngozi, pia kupata dalili za mafua, lakini pia kupata vipele kooni. Hizo ni katika dalili za ugonjwa. Upande wa matibabu bado hayajapatikana matibabu ya moja kwa moja, isipokuwa mgonjwa anapokuwa hospitali huweza kutibiwa zile dalili anazozionyesha ikiwemo kushusha homa, kupunguza maumivu, kutoa dawa za kupunguza maumivu ikiwemo kichwa na misuli, lakini pia kutoa dawa za kuzuia damu kutoka na kutoa na kuongezwa damu kwa yule ambaye atakuwa ameishiwa na damu sana, na vinginevyo vingi ambavyo vitaonekana kama dalili zake vitatibiwa. Hiyo ndio upande wa matibabu inapokuwa. Baada ya kujua hayo yote, tuweze kujua ni namna gani tunaweza kujikinga na ugonjwa huu. Ni katika vile ambavyo vinaweza kusababisha wewe kupata ugonjwa huu, basi kuweza kujiepusha navyo, ikiwemo kujiepusha na kugusagusa majimaji yoyote ambayo yanatoka kwa mtu ambaye mmemhisi kuwa na ugonjwa huu, lakini pia kujiepusha na ulaji holela wa matunda ambayo hujajua asili yake, lakini pia kuosha mikono mara kwa mara, kujiepusha na tendo la ndoa ambalo halina kinga, yaani kufanya tendo la ndoa bila kinga, kuvaa maski, kuvaa glavu pale unapogusa majimaji ama chochote kutoka kwa mgonjwa. Lakini pia mgonjwa mtu anapohisiwa kuwa na ugonjwa huu huweza kuwekwa katika maeneo ambayo yana uangalizi na kuwa tengefu kutoka kwa watu wengine ili kujikinga na maambukizi kwa wengine. Na hatari ya ugonjwa huu ni kwamba ni ugonjwa hatari ambao huweza kusababisha kifo kwa haraka kwa mtu ambaye ana ugonjwa huu. Hivyo ni ugonjwa hatari ambao tunapaswa wote Kufahamu zaidi ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu. Baada ya elimu hiyo kwa ufupi, kama kuna mahali hujaelewa unaweza ukauliza kwa njia ya komenti ama ukatoa mchango kulingana na yale ambayo unayafahamu kuhusiana na ugonjwa huu. Nikukumbushe tu kuweza pia kusubscribe channel yetu ili kuendelea kuwa karibu na habari zetu. Subscribe, gusa neno subscribe kisha weka alama kengele kwa habari zaidi.